Wakati fulani Dar es Salaam mvua ni ya vifungu vifungu na inashangaza. Dokta ananiambia ametoka nyumbani mvua hamna, amefika Mikocheni mvua ipo. Evans ananiambia alivyokuja asubuhi mvua Mwenge hamna, hapa ipo. Wengine wanasema huko Bunju hakuna mvua, mwingine anakuambia Kipawa hakuna mvua, lakini yote ni mapenzi ya Mungu. Dokta, karibu tuendelee na mawazo.
Amen. Asante sana. Asante mwanangu.
Karibu sana.
Asante, asante ndugu mtazamaji. Tuna wasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza.
Yes.
Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tunaongelea mawazo na leo tunaendelea kuweka msisitizo katika ile hali ya kudhibiti madai ya ukamilifu kusudi mawazo yetu yaweze kutiririka ipasavyo, kwani maji yanafuata mkondo wake. Mawazo maji, barabara na njia uliotengeneza wewe kwa maana ya utayari wako ndio utakaoruhusu mawazo kupita hapo. Watu ambao wanavurugika kwa mawazo ni wale ambao hawana mambo walioweka in principle, kwa sababu maisha inabidi iwe na kanuni. Hata shetani nguvu zake, watu wanaoongeleaga nguvu za giza zinaitwa principalities. Maanake hata ibilisi unayemjua ambaye watu tunajikita kupambana naye bila kuelewa kwamba yeye anafanya kazi kwa principles, kwa kanuni. Kanuni ni sawa na njia, mpangilio ulioweka wewe mwenyewe. Mungu hata kulazimisha kwa kanuni hizo. Ndio maana dini imetengeneza wanafiki wengi na mashabiki kuliko waumini wa Mungu. Kwa hiyo tuna wengi wanaoamini dini, wanaoshabikia dini, lakini wachache wanaoamini Mungu, kwa sababu dini ikiweka msisitizo kwa siasa kali, watu wanakuwa wanafiki. Hadharani wanajifanya wanabeba dini hiyo, lakini kimaisha halisia wanaishi ndivyo sivyo. Mifano ya kweli hakuna. Principles zote za dini ni nzuri, ni thabiti kabisa, lakini palipo na ulazima mwanadamu anakuwa mnafiki. Ndio maana Mwenyezi Mungu alituachia uhuru katika chaguo. Hata Ufunuo hapo Yohana alisema, Bwana akasema, nasimama mlangoni nabisha hodi, atakayesikia sauti, kisikia anafungua lango, nitaingia, nitakula naye, naye atakula pamoja nami. Kwa hiyo Bwana Mungu alazimishi mambo kwetu, sio kwa ulazima, lakini watu waliokuwa waumini wa kweli ni wale ambao sio kwamba anafuata dini tu na masharti yake zinazoweza kumfanya mtu awe nafiki, bali yule aliyechukua juhudi, uamuzi wa kujiwekea kanuni hizo kama za kwake, zinakuwa za kwake binafsi. Mtu akiamini sio rahisi kumhamisha. Watu wanaobadilika wepesi ni wale ambao hawajaamini chochote. Ukishaamini jambo, misimamo yako itakuwa thabiti kwa jambo hilo. Na hata waliokuwa brainwashed, ambao akili zao hazifanyi kazi tena ipasavyo, ni wale ambao wamezamiria kukaa mkao huo. Tumeumbwa kwa free will. Kila mmoja wetu una uwezo wa kudhamiria dhamira yako. Ukidhamiria jambo unajikita kwa hilo, hata unafanyia mazoezi. Tunaona leo, tunaona watu wengi wataalamu kwa vyombo vya muziki, kwa taaluma fulani, ni wale ambao walifanya mazoezi, walijikita, walispend time, sleepless nights, ili aweze kubobea katika nyanja hiyo. Ukiwa na commitment kwa jambo lile, jambo litaishia kukutii wewe ambaye umedhamiria. Kwa hiyo watu dunia hii asilimia kubwa hatutumii dhamira. Ndio maana lawama ni nyingi mwisho wa siku, kwani haukudhamiria mwenyewe. Tunaona ndoa kufarakana, tunaona makundi ya watu kuvurugika, mataifa kusambaratika, uasi kuinuka kwa ubaya na kadhalika, vyama na kadhalika. Kisa watu wengi hawajadhamiria, bali walilazimika, walishawishika, wakahusika kiunafiki. Mwisho wa siku Kila mmoja anaanza kushtuka, lawama ikosekani. Tutegee sikio tupate picha, ndugu mtazamaji mpendwa. Mawazo ndo wewe, lakini mawazo asilimia kubwa yanakuja kwako kama inspirational, yanakuja kama nishati, kama umeme, signal, ili wewe upate kutafsiri. Ukiweza kutafsiri vyema, ina maana kuna mfereji, kuna mkondo, mawazo yanakuja, yanafuata, yanatiririka hapo. Ukizingatia haya tunaofundisha hapa leo, utakuwa umetengeneza mkondo. Mawazo yakija kama mvua, yatapata mfereji, yatapata mtaro pa kupita, na wewe utaweza kukinga hadi mawazo yakawa wazo. Unaweza ukachota na ukatumia kwa purposes mbalimbali katika kuishi kwako. Tulisema wiki iliyopita ya kwamba ni muhimu kuelewa, kushikilia mfano Bwana Yesu alisema katika Yohana 14:6 akisema, mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli na uzima. Tafsiri ziko nyingi kwa kila mmoja, kwani tunaishi katika ulimwengu wa utundu na ujanja, kwani sote tulianguka na tulipungukiwa na utukufu wake Bwana Mungu. Lakini tuzingatie kwamba waliomfuata Kristo Yesu, movement hiyo mwanzoni, kanisa la kwanza walikuwa wanaitwa the way, waliwaita hivyo, waliwaita the way kama njia. Well, baadaye walivyoona mfumo wa maisha kuishi kwao, wakawaita kama Kristo, Christ like. Na ndivyo inavyopasa mtu yeyote, haijalishi dini. Kama ndugu na dini ambayo haiti dini ya Kikristo. Hapa sisi hatufundishi Kikristo, tunafundisha Ukristo. Ukristo kwa maana ya Christianity, sio Christianism ambao ni dini, lakini Ukristo ni lifestyle, ni mfumo wa maisha in principle, kuishi kama Kristo, kuwa kama Kristo. Na kwa ukumbusho wako, watu wa dini ndio walimsakama Kristo Yesu hadi akauawa. Wayahudi hawakumuelewa kwa sababu walikuwa mashabiki, lakini yeye hakuleta dini, alileta ujumbe. Na wote ambao Bwana Mungu aliwatuma, hata wale ambao tunafanya majina yao kuhusika katika dini mbalimbali, au watu waliitwa wajumbe, walitumwa kuleta ujumbe maalum, walifunuliwa ujumbe maalum. Kwa hiyo wanaozingatia ujumbe huo wanaishi kwa usawa wake, wanakuwa blameless, na wenyewe wanaishi maisha ya utauwa katika kupita kwao miongoni mwa miili iliyo hai. Mfano wa kusema mimi ndimi njia, kweli na uzima ni mfano wa kuchukua wewe, kujifanya wewe ndiwe njia, kweli na uzima. Ukijifanya namna hiyo katika kuishi kwako, kwa maana ya kuwa mfano, umeisha faulu. Lakini tuingie katika maana ya maneno matatu hayo. Kuishi maisha yaliyothabiti ni kuishi katika maana yako. Kila mmoja amezaliwa kwa kusudi maalum. Umezaliwa kwa maana yako. Dunia nzima hii hakuna mwingine kama wewe. Kwa nini nyote mnaotutazama ambao umeisha kata tamaa, labda ugonjwa umekusumbua muda mrefu, shida za maisha mbalimbali, mahusiano na kadhalika, kipato, you name it. Usikate tamaa endapo unapumua bado ndani ya mwili. Dhamira yako inaweza ikakuondoa pale ulipo, kwani tatizo sio shida tu, bali namna ya kukabiliana na tatizo. Usi give up on yourself, kukata tamaa ukiwa unadhani labda ukiondoka basi utapumzika zako na achana na dunia. Hapana, dunia ulikuja kwa sababu yako. Bwana alikuleta kwa sababu yako wewe, kwa maana yako. Katika dunia hii uko peke yako, na ndio maana madaktari wanatibia watu. Inasemekana Mungu ndio analeta uponyaji kwa msaada wa mgonjwa mwenyewe. Bwana mlaze salama baba yangu mzazi, alikuwa medical doctor. Aliniambia wagonjwa wanaoletwa na ambulance, ambao wanamleta na ambulance alafu yuko macho, Ni nadra wafe, lakini wale ambao wanakuja maisha lala kabisa, amejichokea, ndio wanaoondoka. Kuwa macho, usikate tamaa.
Mm.
Maisha yako yanatembezwa na matumaini na matarajio ulio naye.
Mm. Mm.
Wewe ni unique, ndugu mtazamaji unayetutazama. Mkamilifu hayupo kati yetu, iwe katika mahusiano, iwe kimaisha ya kawaida. Wanaodai ukamilifu wanavunja, wanaodai ukamilifu wanaleta vurugu, wanaleta fujo, wanapoteza umungu wao. Mungu pamoja na utukufu wake, alipomkuta Adam ametenda dhambi, akawa anajihangaikia mwenyewe kujifunika majani ambayo hayawezi kumjustify, yakipigwa jua yatakauka. Mwenyezi Mungu alichukua ngozi ya mnyama akamfunika uchi wake. Ijapokuwa aliwatoa mbali na uwepo wake, lakini bado alikuwepo pale ambapo Abel na Kaina walitoa sadaka. Alikuwepo wakati Seti alizaliwa, alikuwepo wakati Enoch alikuwepo na akamwabudu. Tofauti ni kwamba katika bustani mwa Edeni Mungu alikuwa anawatembelea watu, anawasogelea kuwa karibu nao, anawapay a visit on and off. Lakini walivyofukuzwa nje ya bustani mwa Edeni, sio kwamba Mungu aliwaabandon, sio kwamba aliwadampu,
Damu. Acha.
aliwaacha, thank you brother, lakini Mungu ali maintain a distance, ali keep distance. Inakuwa sasa wajibu wa watu kumrudia yeye.
Mm.
Ndio maana inaendelea hadi leo. Mwanadamu yeyote, ukisoma historia ya Abel na Kaina, Mungu hakuja, bali wao walitoa sadaka, mwana Mungu aka appreciate sadaka.
Mm. Yes, yes.
Na ukiendelea, Enoki alitembea pamoja na Mungu, hakufa, alinyakuliwa kwa sababu yeye alimwendea Mungu.
Mm.
Kwa dunia hii inabidi uelewe kwamba usimsubirie Mungu afanye, inabidi wewe uende kwake ili akusome na akufanikishie.
Mm. Unaweza kufanikisha.
Kitabu cha pili katika maandiko matakatifu Biblia kinaitwa Kutoka, Exodus. Wale walikuwa wanatoka, lengo lilikuwa waende kufanya ibada. Mungu hakuwepo pale, inabidi watoke waende kufanya ibada. Yesu Kristo alipokuja kila siku asubuhi kama Marko 1:35 ilivyo stipulate, alikuwa anatoka kwenda kufanya meditation.
Mm.
Alikuwa anatoka na kwenda. Neno eklesia, kanisa, maana yake nje ya kanisa, maana yake wale ambao wote tuko duniani lakini wametoka nje ya Israeli. Ilitakiwa watoke nje ya Misri waende kuabudu.
Mm.
Lengo lilikuwa kwenda ibadani, lengo lilikuwa kwenda kufanya ibada.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo Farao alijua hawa watu wanaondoka kwenda kuabudu, wanakwenda kuabudu.
Mm. Sawa. Mm.
Na kila inapofikia wakati wa kusali, watu wengi wanatoka nyumbani. Kama leo Sunday, unatoka nyumbani unakwenda ibadani, watu wanatoka kwenda.
Wanaenda kuabudu, kuabudu. Mm.
Inabidi kuelewa ya kwamba mwanadamu ana responsibility kubwa. Ndugu mtazamaji, una wajibu kubwa mno kujiwajibikia mwenyewe.
Mm.
Bwana Yesu alipokuja alikuwa anawaambia watu mifano ya namna hiyo, kama huyo jamaa ambaye alikuwa na mtoto wake mwenye kifafa, hiyo Marko 9:23-24.
Mm.
Bwana Yesu alimwambia huyo jamaa, akamwambia kama unaweza mponye mwanangu.
Mm.
Yesu akamuuliza, kama unaweza?
Yeah.
Kila kitu kinawezekana kwa yule aaminie.
Inawezekana. Mm.
Maana yake wewe mwenyewe ndugu mtazamaji una role kubwa ya kuplay. Labda unatutazama sasa hivi huko jela, labda unatutazama sasa hivi huko hospitali, wamekuwekea TV sasa hivi hospitali za kifahari. Labda utatutazama kwenye mtandao, kwenye YouTube. Elewa kwamba wewe mwenyewe utahusika kwa asilimia kubwa katika kupona kwako.
Mm.
Wanaokwenda kuombewa, usipohusika wewe, uwezo ukasoma uponyaji wako.
Huwezi. Yeah.
Kwa hiyo hakuna haja ya kutukuza mtu aliyekuombea, inabidi mtukuze aliyemwezesha kukuombea.
Mm.
Lakini imani yako inafaa, ndio itakao
Ndio imekupa.
Ponya.
ndio itakao kuvusha.
Yeah.
That being said, tunarudi katika mimi ndimi njia, kweli
Kweli
Na uzima.
na uzima.
na uzima.
Kwa mujibu wa jinsi tulivyoongea jana, Jumapili iliyopita, ni jana pia, ni kwamba watu wengi tutazani kwamba inabidi wewe uwe njia tu watu wapite kwako.
Jumapili.
Mfano tuliowahi toa muda mrefu kidogo hapa kwenye vipindi vyetu, Bwana ametujalia tumeendelea kidogo muda sasa. Bwana pewe sifa.
Amen.
Tulisema ngazi haipandi lakini inapandisha. Kwa nini haipandi? Kwa sababu imeishafika. Ngazi imeishafika. Ili mtu apande ngazi inabidi ngazi iwekwe, imeshafika, alafu wewe unapanda sasa.
Imeshafika.
Ngazi itapanda kwenda wapi tena? Imeshafika. Kuwa ngazi haimaanishi wewe uwe kama mtumwa, watu wakupande wewe ili wafike. Na wanadamu wengi wanakuwa na udhaifu huo. Mtu aliyekusaidia leo namfanya awe chuma ulete. Aliyekupenda leo namfanya kama inabidi lazima akupende. Katika dunia hii tulipo, watu upendo kwao ni ngeni mno, ndugu mtazamaji. Uwema ni ngumu mno katika nature ya binadamu tulioko hapa. Bwana Mungu asipomgusa mtu utafanyiwa vitu vidogo vidogo, makombo utapewa. Lakini mtu akikuzawadia unaona kabisa zawadi hii ina maana kwangu. Usimfanye yeye awe na ulazima wa kukufanyia. Tunaishi katika udhaifu wa namna hiyo kwa sababu hatuzamirii sisi wenyewe. Ndio maana uwezo ukashuhudia any progress kwa watu ambao wanakuwa na attitude ya namna hiyo. Mawazo yana stuck. Na ndio wenye lawama, na ndio wenye kusema kwa nini mimi naonewa, kwa nini nafanyiwa hivyo, kwa nini watu hawanipendi. Ndio wanaoishia kuvuruga familia, kuvuruga jamii kwa kusakama wale wanaokisia kuwa wabaya wao, na wanasaidiwa na leo movement inayoendelea wanaitwa dini. Sijui kama ni dini kweli ama ni movement tu, ni hamasa fulani ya kuambia watu umerogwa na mtu fulani, mtu fulani ni mchawi wako. Ndio maana Afrika hii tunaendelea kuwa hivi, ndugu mtazamaji. Message za namna hii zipo hapa kwetu tu, ilianzia wakati wa ukoloni. Wakoloni wanatuambia msubirie, mtapokea msaada, usihangaike, utasaidiwa. Wanatuletea mitumba tunavaa, sisi hatupeleki za kwetu kwao. Tungewapelekea nini isipokuwa deki? Tungewapelekea vitu hakuna kudekia, ikiwa dekio mavazi ya kwetu unavaa hadi nguo iishe kabisa.
Balaa.
Zana hiyo ilianza tangu ni balaa, ilianza tangu ukoloni. Wenzetu kule, mama mzazi anakwenda kubabysit watoto, wanamlipa muda wake.
Du.
I'm telling you.
Se?
Tuna watoto huko, mama mkwe anakuja kuwahudumia wajukuu, inabidi apewe, alipwe, amebabysit.
Tofauti na Afrika.
Responsibility,
Wajibu.
ku take charge, kuzamiria mtu. Niliguswa nilikuwa namtazama Tyler Perry, ni mwigizaji wanamjua kama Madea.
Maarufu duniani.
Sasa wanamuuliza mtoto wako ana miaka 10, umemfanyia birthday kubwa? Akamwambia hapana, yeye hana hela, atafanyaje birthday kubwa? Hela sio ya kwake, hana hela, alicheza mpira na wenzake, basi ndio birthday, alifurahi, acheza mpira.
Kamaliza.
I was so touched. Kama mtu ambaye amebarikiwa na kakipato kiasi kile, anaona kwamba mtoto wake anaona mtoto wake hana hela.
Tyler Perry ni mkubwa. Tyler Perry ni mkubwa sana. Ni tajiri.
Lakini sisi leo unafanya watoto wako waonekane wana hela, sio za kwao, hela ya baba.
Ambazo sio zao.
Wewe unafanya watoto waonekane hela ni ya kwao. Ndio maana mwisho wa siku wengine wanaroga baba zao wafe ili yeye abaki achukue hiyo mali.
Sawa sawa. Se?
Ndugu mtazamaji, dhamira, kuzamiria kuwa njia, kuzamiria kuwa kweli, kuzamiria kuwa uzima, Kukaa mkao huo in principle, unaanza kupractice namna hiyo, mawazo hayatakuvuruga hata siku moja. Watu tunaowatambua katika dunia hii ambao wataishi milele, ijapokuwa wanaweza wakaondoka katika mwili, ni wale ambao walisimamia jambo fulani. Alisimamia jambo fulani na likaeleweka. Watu wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka. Dunia hii tunapita sote, lakini kuna wale waliobaki hapa kwetu, kama baba yetu Mwalimu Nyerere, atawahi pita, atakuwepo. Amani tunaoshuhudia hapa, ameplay role kubwa mno huyo baba. Ndio maana kuvunja hiyo sio kazi ndogo. Maneno yanaweza kasemekana na kadhalika, lakini misingi aliyoweka, mawazo yake, misimamo aliyokuwa nayo, udini au kuwepo wakati yeye anaongoza, undugu ulikuwa tawala. Hatujasema alikuwa mkamilifu, mkamilifu hayupo, ili wengine waliokuja baadaye waendelee, lakini tunakumbuka daima uwepo wake. Wewe unakumbukwaje? Unasimamia jambo gani? Kuna watu akijipima, kwa wale ambao wamebahatika kuzaa, anajipima ana watoto tu. Unajuaje una watoto? Tulisema dunia hii ukishazaa huyo mtoto anaondoka, akirudi ni mwana. Ili ujue unaye, inabidi awe mwana, sio mtoto. Ndio utakuta mimi sina chochote, mimi na wanangu tu. Manake huna lolote.
Huna lolote.
Cha kwanza kuwa nacho katika dunia hii ni wewe.
Wewe. Yes. That's true. Kabisa.
Watu wanasema tamtanguliza Mungu, tutamtanguliza Mungu. Mungu alikuumba kwa sura na mfano wake. Wale ambao wanaweza kumrudia Mungu vyema, wanaongozana na muumba wetu ipasavyo, ni wale ambao wanajisimamia wenyewe ipasavyo. Hata ukimwendea Mungu, iwe kidini, iwe kiprinciple, kwa discipleship, Mungu atakuelekeza namna ya kuwa sawa na wewe mwenyewe. Usijikatili, usijitendee vibaya, ujipende mwenyewe. Kuwa njia maana yake ni mwelekeo. Njia inaweza kuwa method, inaweza kuwa chochote kile, inaweza kuwa system. Lakini kwa lugha nyepesi tukisema kukaa mkao wa njia ni kuwa mwelekeo, kuelewa kwamba njia ina jina la mwelekeo. Walio Morogoro hawasemi barabara hii inayopandisha hapa Ubungo kwamba ni Morogoro Road. Wao kwao wanajua ni Dar es Salaam hii. Ina jina mbili, ina jina Morogoro, ina jina Dar, Pwani. Mwisho wa huku na mwisho wa huku. Huko mwisho nakuwa mwanzo kwa walioko kule, huku mwisho nakuwa mwanzo kwa walioko huku.
Mwisho unakuwa,
Kwa hiyo barabara hiyo hiyo unaita Morogoro Road ukiwa unaelekea Morogoro, kwani barabara hiyo itafika Morogoro.
lakini waliokuwepo Morogoro wataita Dar es Salaam.
Dar es Salaam, barabara hiyo,
Yeah.
barabara kuu number 1, tunakwenda mji mkuu. Getting that?
Yes.
Kuwa njia ni kuwa na maana ya mwelekeo. Mwelekeo wako inabidi uwe defined. Wenye kuwa na mawazo yasiyodai ukamilifu ni wale ambao wanaelewa mwelekeo. Nishawashauri mara kwa mara, ndugu mtazamaji, inabidi ujifunze mwisho kabla ya mwanzo. Maandiko yanasema, Bwana Mungu anasema mimi ndimi Alfa na Omega.
Na
Maanake mimi ndimi mwanzo na mwisho.
mwisho.
Haimaanishi Alfa ni Alfa tu, Alfa ni Omega pia kwa Omega. Are you getting that? Alfa ni Alfa, lakini ni Omega pia kwa Omega.
Wame.
Kwa hiyo mwanzo sio mwisho, bali ni mwisho kwa mwisho. Are you getting that?
Rudia kidogo hapo dokta.
Mwanzo sio mwisho,
Sio mwisho, ila ni
So
bali ni
mwisho
ila ni mwisho.
mwisho kwa mwisho.
kwa mwisho.
Point ziko mbili, kuna A and B.
Sawa.
Ukitoka A, tuanze tuoge na alphabet. Alphabet ni Z. Z ni sawa na omega. A ni sawa na alpha. Ukiwa na A, omega ni Z, ni Z.
Nizi.
Lakini ukiwa na Z, omega ni A.
Ni A. Hapa nakuelewa.
Maanake Mungu kusema yeye ndiye mwanzo na mwisho, inaitwa hiyo infinity kwa sayansi. Kwa sababu ulimwengu ni cyclic, ni infinity. Haiwezi ukiwauliza wakina Elon Musk wanao explore space watakwambia kwamba space ina expand wakati wote unasogea inazidi ku expand, ni infinity, hatuwezi kuifikia mwisho wake, ila mwisho wake mwanzo huku tunapoanza tunaita mwanzo. Ukinyoosha barabara unafika mwisho na gota pale ulipo patakuwa mwanzo kwako kurudi ulikotoka. Are you getting that?
Yes, tupo sawa.
Now, njia inabidi iwe na definition. Definition ni mwelekeo wake. Kuna mara mbili tu mwelekeo. Unaweza ukaenda ama unaweza ukarudi. Inabidi uweke hiyo katika mtazamo kuwa njia ni kuelewa hapa dunia, hapa tulipo tumekuja na tutarudi tulikotoka. Tuko sambamba?
Sawa.
Mark that and just write it down and remember kwamba Bwana Yesu alisema mwenyewe alikuja dunia hii na akarudi alikotoka. Sisi sote tumevalishwa miili, tumepewa miili na wazazi wetu, genes zao, genetically tumepewa miili biologically, lakini energy inayo drive mwili huu ambayo inatumika kuongea, kucommunicate na wewe, sio energy ambayo ni mwili huu, bali ni energy ambayo ni supernatural, ambayo inatoka kwa source. Tulikotoka ndiko tunakorudi. Jina inabidi liwe proportional. Hapo tunaongelea kusudi la mtu, aliwezi kuvary, kwani mwanzo mwisho, mwisho mwanzo. Bwana Mungu alivyokusudia wewe kuja dunia hii, ndo njia wewe wapaswa kuwa. Jina ambalo inabidi uitwe ndo njia hiyo. Bwana Yesu aliongelea hiyo kwenye context na tofauti tofauti kuhamisha. Akasema nini ni chumvi kwa dunia hii, akasema nini ni nuru kwa dunia hii. Ndio context ya kuishi kwa mtu anayeelewa yeye ni njia, sio kwa wengine bali kwako. Dhamira inahusika. Mwelekeo wako inabidi uwe mwelekeo wa kuleta ladha katika dunia hii. Mwelekeo wako inabidi uwe mwelekeo wa kuleta nuru katika dunia hii. Hata kuna watu wanaumwa, lakini watu wanaokwenda kumtembelea wanafaidika na mgonjwa, kwa sababu huyu hajapoteza mwelekeo. My goodness. Kuna kaka fulani tulikuwa naye huko nje, yaani huyu alikuwa mnakwenda kumtembelea hospitali anaumwa, lakini nini, mnatoka mgonjwa ndio anawafanya muwe na tabasamu, kwa sababu story anavyopiga pale, anapigia story pale, yani mnastaajabishwa.
Anavyoongea
Amaanishi wewe ukiwa na shida inabidi uwe sehemu ya pilipili kwa maisha ya watu. Hata pilipili inaleta ladha, kila kitu na kusudi. Hata pilipili, kuna watu ugomvi unatokea kwenye familia kwa sababu pilipili hamna.
Samsasali.
Hapa hata kwangu ni hivyo hivyo.
Familia yake nzima.
Yaani pilipili isipokuwepo nyumbani naleta kesi.
Pilipili isipokuweko pale ni shida.
Pilipili vipi? Pilipili inawasha lakini inalaza. Maana wewe inabidi utafute jina lako, una pa kuwekwa. Labda uwe nuclear. Ama unakuwa syntax nerve gas. Ama unakuwa grenade ya kulipua watu. Lakini kwa vitu vilivyopo katika nature, kila kitu kina purpose, kinatimiza jambo fulani. Kuwa njia ni kubaki katika purpose, mwelekeo. Tulikotoka tulikuja kama nuru. That's the very reason katika parapsychology nafsi anaitwa nuru, anaita mwanga wenye rangi tofauti, kama chameleon, kama rainbow, upinde wa mvua. Upinde wa mvua unavyouona pale ni nafsi, mfano wa nafsi. Agano hii Mungu aliweka na nafsi za watu kwamba sitaua tena kwa mvua, akaweka upinde. Upinde huo unakuwa unachukua mwanzo hadi mwisho, lakini usome mwisho wake wala mwanzo wake, kama horizon. Tumesema ni infinity. Walio kule mwisho, mwisho wa huko waoni. Walio huku mwanzo, mwisho wa kule waoni. Ina maana mwisho ni mwanzo, mwanzo ni mwisho. Kwa hiyo purpose ni ile ile. Walio ufukweni wako mwanzo, walio ufukweni wako mwanzo. Inategemea wanaojihesabu wa kwanza wako wapi. Mkijihesabu wa kwanza mko hapa, wale walio ufukwe wa kule horizon nyingine wanasema na wao ni wa kwanza. Kwa hiyo kila mmoja mwanzo mwanzo, kila mmoja mwisho mwisho. Kwa lugha nyepesi, sote tumeletwa dunia hii kwa kusudi. Watu wengi wanafikiri kusudi langu dunia hii ni nini? Mwingine anasema kusudi yangu mimi nimeletwa dunia hii kufanya biashara. Mungu akulete dunia hii kufanya biashara kweli? Umeelewa unachosema? Unafanya biashara for survival. Wafanyabiashara wote waliofanikiwa ni wale ambao walifanya biashara wakiwa katika kusudi kuu. Kusudi kuu ni kuleta nuru katika ulimwengu huu uliotawaliwa na giza, kuleta ladha katika ulimwengu wa kilio ambapo wote tulianguka na tukapungukiwa na utukufu. Bwana Yesu alipokuja alileta habari njema. Tusiconfuse habari njema na viburudisho kama inavyoendelea leo kwenye majukwaa. Mtu amechukua Biblia ili afariji waliokata tamaa, anawatia moyo, Bwana atakuinua tu. Bwana, ndugu zangu, mimi nakuambia simama mwenyewe natembea.
Weka nukta, dokta.
Thank you. Amua mwenyewe, zamiria na nyanyuka, kama Petro alivyomwambia huyu mlemavu.
Yes.
Na watu wengi wako na kesi hiyo, ilitakiwa Petro amshike amwambie sina hela cha kukupatia,
Nyanyuka.
nyanyuka na utembee. Bwana Yesu alimwambia huyu mlemavu aliyemkuta hapo anasubiria malaika sheki maji ili ajirushe, anambia chukua mkeka wako ondoka, ni wajibu wako. Na leo twakuambia chukua jukumu, hakikisha watu wakikaa na wewe tabasamu yako inawaambukiza. Waliokata tamaa ni wengi mno. Unaweza ukawa na shida, jaribu exercise hiyo. Hakikisha wewe unaangaza kwenye giza. Pasipo na furaha, wewe ni furaha ya pale. Kwa attitude yako, tabasamu bila sababu, ishi kwa kusudi maalum. Karama zako zitasomeka endapo wewe utakaa mkao wa kuwa nuru, kuwa chumvi mwenye kuleta ladha. Biashara zitaitikia. Mafunuo na maono ya utendaji wako yatakuja wepesi. Tumefika mwisho kwa leo. Tumeongelea njia tu. Panapo majaliwa tutatiririka next week ili mawazo yetu yapate mkondo pa kupita. Tuwapenda daima. Ee Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Bariki Afrika na uongozi wake wote.
Yes.
Bariki ulimwengu na dumisha amani, umoja pamoja nawe.
Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wake.
Yes.
Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. Zamiria ishi.
Zamiria kuwa.